Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunashukuru sana kwa vipindi vilivyotangulia na namna ambavyo tumekuwa na utulivu katika mikutano hii. Jina la Bwana na litukuzwe. Nimshukuru Pastor Mgwenya kwa somo zuri la karama ya unabii na namna ambavyo tunaweza kuwatambua manabii wa kweli na manabii wasio wa kweli. Mungu ni mwaminifu, kanisa lake hajawahi kuliacha gizani. Na niwakumbushe, siamini kama kutakuwepo kizazi kingine zaidi yetu ambao mambo yaliyotabiriwa yanatimia tunayaona kwa macho. Maana miongoni mwa mambo yaliyotabiriwa ya kurudi kwa Yesu mara ya pili katika Luka, Mathayo, yote yanatimia tukiyaona katikati yetu yote. Moja ni manabii wa uongo. Sasa inabidi tujiandae vizuri, watu wa Mungu. Muda si mrefu Yesu anarudi tena. Haleluya! Maana yaliyotabiriwa yanatukia katikati yetu. Miongoni mwa mambo yaliyokuwa yamezungumzwa ni manabii wa uongo, lakini pia ni habari ya Sodoma na Gomora. Zamani tulisikia habari ya mashoga kule nchi za wenzetu. Leo tunakaa nao kwenye mwendokasi, tunakaa nao kwenye daradara, na wengine tunakaa nao hata kwenye viti vya kanisa, na wengine tunakaa nao hata majumbani. Unabii unatimia kabisa, nasi tunaona hivi. Mungu atusaidie. Wapendwa, niwakaribishe tena katika mwendelezo wa mada yetu ya uongozi ambao tumekuwa tukijifunza katika mikutano hii. Niwakumbushe mada kuu katika makambi ya mwaka huu kuhusu uongozi ilikuwa ikisema hivi: uongozi na utawala ndani ya kanisa la Mungu na jamii. Nirudie, uongozi na utawala ndani ya kanisa la Mungu na jamii. Kwa hiyo kama umenifuatilia vizuri, utagundua kwamba masomo ya uongozi niliyokuwa nikiyazungumza, habari ya utawala, habari ya uongozi, yamekuwa yakigusa wakati mwingine nikizungumza taasisi, nikizungumza kanisa, nikizungumza amini idara. Kwa hiyo utagundua sifa za kiongozi tunazojifunza zinafaa katika jamii na ndani ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo nilikuwa nikigusa hayo maeneo yote kwamba ni sifa zipi za mtawala, mtawala yukoje na kiongozi yukoje. Kwa hiyo nikijaribu kulenga kwamba huyu kiongozi tunatamani awe kiongozi bora ndani ya kanisa, lakini kwa kiongozi bora kanisani, hata katika jamii tunakutegemea uwe kiongozi bora. Haleluya! Na mwisho kabisa, jana nilihitimisha kwa kuangalia utawala ni nini na tofauti ya mtawala na kiongozi, na nikazungumza habari ya kiongozi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaalike aliyeuliza swali awe makini tukufuatilia mada hii ninayokwenda kuhitimisha nayo, awe makini tukufuatilia. Mada inasema mambo ya kuzingatia kwa kiongozi, mambo ya kuzingatia kwa kiongozi, mambo ya kuzingatia kwa kiongozi. Kuna mambo kama 9 nitakayoyazungumza anayopaswa kuyazingatia Kiongozi yeyote wa idara, mzee wa kanisa, wa nyumbani, popote serikalini, haya mambo ni ya muhimu kuyazingatia kwa kiongozi yeyote. Jambo la kwanza, kiongozi lazima ajue mambo matatu: anakotoka, anakokwenda na namna atakavyofika. Ili tulizungumza kule nyuma, tuliongelea sana, awe na njozi, ajue lile shirika analipeleka wapi na ni nini kinafanyika, atapitia wapi. Lazima awe na njozi. Ili kutimiza hayo yote matatu, kama taasisi au kama kanisa, tunapaswa kuwa na uongozi imara na madhubuti. Kuwa na kanisa, amini, kwa kuwa kanisa linahitaji uongozi madhubuti ili kufikia malengo yake. Jambo la kwanza, pata mtu sahihi katika sehemu sahihi. Kwa hiyo hata mnapopendekeza vibaraza vya kanisa, pendekezeni watu sahihi. Sawa, watu wa Mungu, eh? Pata mtu sahihi katika eneo sahihi. Ili kutimiza utume wa kanisa, lazima tupate kiongozi sahihi katika sehemu sahihi. Lazima pawe na elimu ya kutosha na uwezo wa kutosha kwa viongozi wanaokwenda kutoa maamuzi. Kile kibaraza cha uchaguzi, roho ya unabii nasema hivi, katika kile kibaraza inabidi watambue kwamba Mungu yupo katika mambo wanayokwenda kuyafanya. Kwa hiyo wanaochaguliwa lazima tunawafahamu kama wana mwemuko wa kisiasa, tunawafahamu kama wana makundi kanisani. Waelezwe mapema kwamba kile kinachokwenda kufanyika wajue Mungu yupo, na chochote kitakachotokea kama kanisa litaenda vibaya, huo mzigo uko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, waelezwe kabla hawajaanza kupendekeza, waelezwe. Jambo la pili, nimesema kuna mambo 9 anayopaswa kuyafahamu kiongozi. Jambo la pili, huyu tunayempendekeza kuwa kiongozi lazima ajue nini kinachohitajiwa kutoka kwake. Hata watu tunaowapendekeza kwenye kibaraza lazima wajue ni nini ambacho wanapaswa kukifanya, na walielewe kanisa na waelewe lengo la kanisa. Kwa hiyo kiongozi anayependekezwa mahali fulani, iwe ni kwenye kibaraza, iwe ni mahali fulani, lazima ajue kwamba ni nini kinachotarajiwa kutoka kwake. Watu wengi wameshindwa, japokuwa waliweka mipango mizuri, lakini hawakujua nini taasisi au kanisa linategemea kutoka kwao. Twaweza kuweka au kuchagua viongozi na kuwaweka sehemu sahihi. Je, wanajua kile taasisi inachowategemea kutoka kwao? Wanajua? Wewe ni mwalimu, kwa nini tumekuruhusu wewe mwalimu? Ni nini kanisa linakitegemea kutoka kwako? Wewe ni kiongozi wa huduma za wana wa kike. Je, unajua kwa nini umewekwa hapo? Unajua wana wa kike wanachokipitia? Wewe ni mzee wa kanisa, umechaguliwa Mbezi. Je, unajua hitaji la kanisa la Mbezi na hitaji la kanisa? Kwa hiyo unapendekezwa watu wakitegemea kwamba kuna kitu cha tofauti utaleta mabadiliko kwenye kanisa. Kwa hiyo lazima ujue ni nini watu wanategemea kutoka kwako. Na hata we kwenye kibaraza pia lazima ujue kwa nini umependekezwa. Ni nini kanisa linategemea kutoka kwako kama uliyependekezwa kwenda kwenye kibaraza cha uchaguzi. Ya anasema tunaweza kuwa na uchaguzi wa viongozi na kuwaweka sehemu sahihi? Je, wanajua kile taasisi inachotegemea toka kwao? Jambo la tatu analopaswa kujua kiongozi, andaa watu wanaopenda ushindani unawaweka pamoja. Watu wanaopenda ushindani, watu walio na ushindani au wenye roho ya ushindani watafanya taasisi au kanisa likue na kuendelea na kustawi. Ushindani sio kugombana, yaani mtu ana roho ya maendeleo, anapenda maendeleo, anapenda Mbezi ipae na kupiga hatua. Ukiwaweka hao kwenye timu, wote wataimba wimbo huu. Lakini ukiweka watu ambao wako pamoja lakini wote hawana roho moja, mmoja atakuwa akivuta akipiga hatua kwenda mbele, mwingine anamkwamisha. Kwa hiyo andaa watu wanaopenda ushindani, waweke pamoja. Watu walio na ushindani au wenye roho ya ushindani watafanya taasisi au kanisa likue na kuendelea kustawi. Tunaposema kanisa, tunamaanisha kuanzia idara zake. Ukiweka mtu mwenye kutaka maendeleo, mwenye kutaka vijana wafanikiwe, mwenye kutaka vijana washinde uovu, mwenye kutaka kina baba washinde uovu, atapambana kwa hali na mali. Haleluya! Kuwa na roho ya ushindani sio kugombana wala uhasama. Yaani tunamaanisha watu wenye roho ya kutaka mambo mazuri, maendeleo. Kuna mwingine akifika analizika tu. Kuna watu wangu huwa na wachallenge miongoni mwa kanisa, nawaambia ninyi mnaishi da, lakini mawazo mlionayo na kanisa lenu hili, hata yale makanisa ya vijijini hayalingani. Yaani ningekuwa na uwezo ningewahamisha mwende kijijini kuliko kukaa hapa. Sasa mara ya kwanza nilipofika nikawaangalia, wakapendekeza viongozi ambao nao hawana roho ya ushindani, yaani wanaridhika tu na vile vichoo vya ovyo ovyo, chemba zenyewe zinatoa harufu. Nikawa nawaangalia angalia. Unajua ukifika mahali kuna watu walishajijengea ufalme. Kwa hiyo kama kiongozi lazima uwazumu kwanza, uangalie wanavyokwenda na baadaye ndio usimame. Usifike tu na kuingia na mikono, lazima ulisome kanisa kwanza. Nikaangalia, nikaangalia, nikamuomba Mungu. Huko baadaye tutaangalia mambo kiongozi anapaswa kuyafanya. Nikaangalia, nikamuomba Mungu, nikasema hili kanisa lina watu wazuri, ila bado hawajapatikana watu sahihi wa kuinua njozi. Nikamuomba Bwana, akainua watu wanaopenda maendeleo. Maana kila siku anasema hatuna pesa. Walipoinuka watu wenye kupenda maendeleo, wanapenda maendeleo, kanisa likakimbia. Nikasema hivi hao ndo watu wale wale ambao wanasema hawana pesa? Mabadiliko yakatokea, maana waliwekwa watu sahihi kwa mahali sahihi na wenye roho ya kutaka ushindani, maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tupate watu wa namna hiyo, watu wenye maendeleo, watu wenye wivu wa maendeleo. Usiwalazimishe Paulo na Barnaba kufanya kazi eneo moja au katika eneo moja kuongoza. Hawa wanajuana, hawawezi kukaa mahali fulani. Tukifanya uchaguzi, mtu mmoja akatoa mapendekezo, kasema pasta huyu ambaye kuna watu wanadhani anaweza kuwa mzee wa kanisa, ni kweli anaweza, ila kwa huyu mzee aliyepo hawatapatana, hawatapatana, maana kauli zao ziko tofauti, hawatapatana. Nami mchungaji nikawasikiliza, na ni kweli wasingepatana, wasingepatana. Sasa wakawepo wale wanaopatana, mambo yanakimbia. Haleluya! Kwa hiyo ni vizuri kuomba, na Roho anaongoza, anaongoza. Roho yuko kazini. Hapa sisi tulikuwa na mchungaji pale, wakati linaulizwa swali, tukawa tunaongea tunasema, Unajua hilo swali linaloulizwa ndo mada anayokwenda kufundisha mchungaji. Bwana Roho wa Mungu angemgusa. Ile anamaliza tu Pastor Andrew kuzungumza, Pastor naye akasema ili swala atafundisha nani? Mchungaji anayekuja. Tukasema Roho yuko kazini. Na hajatuangalia Pastor Mgwenya, ila sisi tunajadili pale. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho, tukaweka watu sahihi, wataongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Mkiruhusu siasa, baraza nalo litakuwa la nini? La kisiasa. Tunaendelea vizuri tu, mambo hayo utaelewa vizuri. Fanya kazi kwa karibu na kamati yako kama kiongozi, ili kiongozi wa kanisa field conference aweze kufanikiwa, anatakiwa kufanya kazi kwa karibu na kamati yake au baraza. Anatakiwa kuweka mpango uliolinganifu ili kutimiza jukumu alilopewa. Lazima aweke utaratibu linganifu wa kutimiza majukumu ya taasisi. Yaani huenda ni mzee wa kanisa ameingia pale, anaangalia, anaona, anataka labda kanisa la Mbezi limepungua katika hali ya kiroho. Sasa ili kanisa la Mbezi lipiga hatua katika hali ya kiroho, lazima aweke mpango. Na mpango huu, kwa kuwa kanisa ni mwili, lazima auanzie chini kwa watoto na idara zingine zote, maana anatamani kanisa la Mbezi liwe la kiroho. Kwa hiyo lazima aweke mpango linganifu. Haleluya. Mfano, tunataka ibada iwe ya kiroho, mpangilio wa mambo yatakayoendeshwa ndiyo vitakavyoifanya ibada kuwa ya kiroho, na watu pia watafanywa kuwa wa kiroho. Jana pastor ameweka mpango mzuri sana. Jamani, asimeiona ibada ilivyokuwa nzuri? Wangapi walihudhuria jana jioni? Ehe. Sasa mpangilio uliofanywa, kuimba nyimbo, kufanya hivi, ulifanya mkutano wote ibada iwe ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo sio kusema mambo ya kiroho ndio yanafanya watu kuwa wa kiroho. Ni mpangilio wa programu iliyowekwa na usimamizi. Hivi vyote vikisimamiwa ndivyo vinalifanya kanisa kuwa la kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulinganifu wa mambo yaliyowekwa ndiyo vitakavyofanya kiongozi kufikia lengo. Kama kiongozi, usifanye shirika kuendesha vitu bila mpangilio au la sivyo utashindwa katika kufikia malengo ya taasisi. Usifanye vitu bila mpangilio. Kuna mambo muhimu ya kuzingatia ili malengo ya taasisi yaweze kutimia. Kiongozi anatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, weka umakini kwa kila kitengo au idara ndani ya kanisa. Weka umakini kwa kila kitengo au idara ndani ya nini? Ya kanisa, ili uweze kufanikiwa. Huwezi ukasema hawa vijana siwaelewielewi, hawa mabalozi siwaelewielewi. Kanisa ni mwili. Sasa kama unataka kanisa liwe la kiroho, wakiwa wa kiroho wazazi, habari gani mabalozi? Si wanaendelea kukua? Ina maana ukiwaacha hawa wazee wakizeeka, kanisa la mabalozi ambao hawajafundishwa umri wao, kanisa litakakofika, kanisa litakuwa na mgogoro. Haleluya! Kwa hiyo weka umakini kwa kila kitengo ili kanisa liweze kukua na kuwa la ufanisi zaidi. Lazima kiongozi asimamie na kutoa kipaumbele kwa kila idara ndani ya kanisa. Au kama ni duniani, kiongozi lazima asimamie taasisi zote, waziri wa madini, waziri sijui wa nini, waziri wa nishati, kila moja asimame sehemu yake akijua njozi ya taifa ni ipi, na kila moja lazima aende kulingana na njozi za taifa, njozi za taifa. Okay. Anasema kanisa haliwezi kukua Kama idara zingine ndani ya kanisa zimelala, kila idara ikisimamiwa vyema, maana kila idara ni kiungo ndani ya kanisa, kama ambavyo viungo vya mwili vinategemeana, hakuna ambacho hakifai. Kwa mfano, Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni, yeye ni msingi, yeye ni mjenzi. Kwa wajenzi huwezi ukasema mimi jiwe la pembeni ni la maana, jiwe kubwa au dogo mimi ukasema ni la maana. Tunapojenga msingi tunahitaji jiwe kubwa, tunahitaji jiwe dogo, tunahitaji mchanga, tunahitaji simenti, tunahitaji maji. Hiyo ni combination ya kujenga msingi. Kwa maana hiyo basi, ndani ya kanisa kila mtu ni wa muhimu, ni wa muhimu. Maana ukiweka jiwe kubwa, kukitokea kanafasi, jiwe kubwa haliwezi kuziba, dogo litaziba. Ndani ya kanisa kila mtu ni wa muhimu, hata idara zote ni za muhimu, maana zinatengeneza mwili wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe idara zote unazisimamia na zinaenda na mafundisho kama zilivyopangwa na kama ambavyo kanisa letu lina njozi. Kwa hiyo ndivyo zilivyo idara ndani ya kanisa. Hakuna idara iliyo bora kuliko nyingine. Watu wawekwe mahali husika kulingana na karama zao, kama ambavyo mchungaji ameendelea kutufundisha. Jambo la pili katika kutimiza yale, kama mnakumbuka anavyoenda, kiongozi wa kiroho huyu akubali kuvaa viatu vya kila mtu, kila mtu. Yaani kama kiongozi, kuna watu wenye hali ya chini, kuna watu wenye hali ya juu, kuna watu waliotoka vijijini, kuna watu waliokulia mjini, kuna watu wanaokwenda taratibu. Lazima wanapolia na kuumia, vaa viatu vyao. Anapokuja ambasada analia kwa changamoto, vaa kiatu cha ambasada. Anapokuja kijana aliyeumizwa katika mahusiano, vaa kuumizwa huko, kama ni kwako na umsaidie. Kiongozi, vaa viatu vya wale unaowaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaita watu kutoka sehemu mbalimbali na wana changamoto mbalimbali. Ndani ya kanisa hili tumeitwa watu tofauti, makabila tofauti, sote tunajenga mwili wa Kristo. Sasa ikifika mahali kiongozi anaangalia tu Wajita tu, ndo anawaangalia tu, hawa Wapare kawaweka kando, hawa Wasukuma kawaweka kando, Wahaya wenyewe kwa kuwa ni haba, labda yuko mmoja kawekwa kando. Huyu Muhaya anapokuja, vaa kiatu cha Muhaya umsaidie, vaa kiatu chake, analia na kuumia. Kitu kingine, aina ya kamati. Kama kiongozi na mwenyekiti wa kamati, lazima ujue ni wapi unakokwenda. Hapa tuwe makini kidogo. Yaani mwenyekiti au kiongozi wa kibaraza au wa kamati yoyote ndiye anayejua namna atakavyopeleka ile kamati na kile kikao. Amejua ni wapi pa kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwenyekiti wa mafanikio lazima ujue namna ya kubeba hoja tata na namna ya kwenda nazo. Ujue namna ya kuwapeleka wajumbe kufikia kwenye maamuzi. Yaani wewe ni kiongozi, ni mwenyekiti, lazima ujue namna ya kubeba hoja tata na namna ya kuweza kuwafikia kwenye maamuzi. Yaani kwa maana nyingine utaangalia kule mbele kwamba huyu kiongozi zinapokuja hoja lazima zitafakari kwa umbali na kuzijua hata majibu na maswali yanapoweza kuulizwa. Mimi ninapoandaa mada, ndivyo nilivyo tangu zamani, huwa ninajua kwamba hii mada maswali yake yatatoka hapa. Kama mimi ningekuwa mwanafunzi ninayefundishwa, ningeuliza hapa na hapa. Kwa hiyo ninapofundisha Nimekwisha andaa majibu ya maswali ulio nayo tayari. Kwa hiyo kama mwenyekiti lazima zile hoja uziangalie kwa undani unapokwenda kwenye kikao, na tayari ulishazipatia majibu, na kila hoja unajua namna utakavyowapeleka wajumbe, namna ya kufikia kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni pa muhimu na panahitaji umakini sana. Nilikutana na hoja kwenye kikao, ikaletwa hoja, mwalimu anatuhumiwa kwamba hahudhurii kwenye mazoezi na nini, kwamba ndo anakwamisha kwaya haifanyi vizuri. Nikawasikiliza kwa undani. Huku tutaangalia, lazima usikilize hoja kwa umakini. Nikaangalia, nikaona huyu bwana anatoka Kigoma, huyu bwana kuna mwalimu anaonekana kama naye anaimbisha pale mbele na ameonekana kuwa na mvuto hapa, kwaya imekuwa divided. Sasa hapa cha kufanya, kasema kweli huyu ndo anakwamisha huyu ndo anakwamisha. Nikawaongoza, nikasema hapa, ili kujua nani mchawi hapo akilini, na wakuelewa baraza lote walikuja kunielewa karibu miezi miwili kwa nini nilifanya vile. Nikawasoma, nikawaelewa, nikawaongoza kufikia kwenye maamuzi ili tupate jibu sahihi ambalo mimi ningeamua pale wangeniona namtetea. Nikasema sasa simtetei, ila tutafika kwenye maamuzi, lakini atachukua muda kidogo. Nikamwambia sasa wajumbe wakaongea, huyu bwana ni mbaya sana, haji kwenye mazoezi, hata kwenye vyombo haseti vyombo vizuri, wakati anaseti vibaya. Nikawasikiliza, nikawaelewa. Nikamwambia sasa sikilizeni, unajua sasa katibu, naomba huyu bwana tumsimamishe, lakini mwandikie barua kwamba umesimamishwa, hutajihusisha na kwaya kwa muda na mitambo kwa muda, sawa eh? Basi hiyo barua haimaanishi karipio, maana karipio linapitishwa kwenye halmashauri ya nini? Ya kanisa. Wakanikubalia, barua ikaandikwa, akaambiwa, akakaa pembeni. Sasa akakaa, mimi nikaanza kuangalia kile walichodai. Je, yani nikaona ili ajulikane mchawi huyu akae pembeni, akae pembeni kabisa ili mchawi aonekane. Akaweka pembeni, ashiki vyombo, hahusiki na mazoezi, akakaa pembeni. Kama akija aende tu kama mwimbaji. Wakanikubalia baraza lote na waongoza kufikia kwenye uamuzi na kupata suluhu ya kile wanachokisema. Tukaenda mwezi wa kwanza, naangalia kwaya, nikienda kwenye mazoezi hawahudhurii, kwenye habari ya vyombo havisetiwi vizuri. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Mwishoni tulipofika muda tukaitisha baraza, nikawauliza wajumbe, tulimuondoa huyu kiongozi wa kwaya, je, walidai ndo analeta shida, ila huyu aliyepo anaweza akaongoza vizuri. Je, kuna badiliko? Mmeona badiliko? Wakanyamaza. Kasema kwa kweli mchungaji, hakuna badiliko. Kwa hiyo umegundua huyu mwalimu ana shida, umeelewa eh? Kasema ni kweli. Maana wanachodai hahudhurii, hata waimbaji wengine nao wafanyi nini? Hahudhurii. Aha. Baadaye nikamwambia sasa huyu mtu wa Mungu naye ana majukumu, ana banana, anatafuta riziki kama ninyi. Sasa tumrudishe kwenye kwaya, tuwahimize waimbaji nao wahudhurie. Baadaye mgogoro ukafanya nini? Ukaisha. Kwa hiyo kama mwenyekiti lazima uongoze wale unaowasimamia namna ya kufikia kwenye maamuzi. Wewe ndo unajua wale wajumbe walipo, wapeleke mpaka watakapofikia maamuzi. Maamuzi yetu yale yanaleta angalau tija. Kama mwenyekiti wa kamati au kikao, usikimbilie kwenye maamuzi ya haraka zaidi.
Kama mwenyekiti wa kikao ni mtu mwema, hata baraza litakuwa jema. Jambo muhimu la kuzingatia kwa mwenyekiti wa kamati au kikao, mwenyekiti lazima ajue anakokwenda. Yesu mwenyewe alisema, ninajua ninakotoka na ninakokwenda. Pia kama mwenyekiti na baraza, yani ila akisimama tu kuongea, unajua aha, huyu ataishia mahali fulani. Uwe na uwezo huo. Sasa ngoja nikimbie tena kidogo, kimbie tena kidogo. Kama mwenyekiti jitahidi kuwa na uelewa. Kama mwenyekiti jua ni muda gani utaweza kukazia au kutoa mwelekeo wa kikao. Mwenyekiti ndiye mwenye kutoa mwelekeo wa kikao. Kama mwenyekiti, jifunze namna ya kutunza mipango yako wakati mwingine. Kufanikiwa ni yule ari upinzani, upinzani, upinzani. Mwenyekiti lazima achague hoja na kuzitafakari kabla hajaingia kwenye baraza. Kama mwenyekiti, tambua kwamba anaweza pia, utambue kwamba unaweza kukosea. Pale unapokosea, kubali kukosolewa. Lakini kama mwenyekiti, ungana na taratibu za kanisa na mipango yote ili mambo yaende vizuri. Kama mwenyekiti, chukua maamuzi ya kamati wasingenielewa. Katengeneza mazingira ya wao wana kamati kuona kwamba ni maamuzi yao. Kwa hiyo kama mwenyekiti, namaanisha kiongozi ambaye anakuwa mwenyekiti kwenye vikao, ndio maana tuli tuni kidogo tukahama. Kama mwenyekiti, ruhusu Mungu aongoze kikao. Usiruhusu tu kila mtu apitishwe kwa kula. Lazima mambo yote, kuna mambo yasiyo ya kura, watu wa Mungu. Kuna mambo hatupigii kula. Huyu mtu amefanya kosa ambalo ni la kinidhamu. Huwezi ukauliza kanisa, wangapi wanasema huyu mtu sijui ni uzinzi, huyu mtu apewe karipio asipewe karipio. Kuna mambo huwa hatupigi kura, ila yanaamuliwa kulingana na mwongozo wa nini? Huwezi kuuliza watu wapige kura. Kuna vitu ambavyo sio vya kupiga kura, naweza kuleta shida. Sasa jambo la nne la kufahamu kiongozi, tulikuwa jambo la tatu lenye vipengele, tukaongelea habari ya mwenyekiti. Jambo la nne kati ya yale mambo tisa, kama kiongozi, jua namna ya kufanya maamuzi. Jua namna ya kufanya maamuzi. Nadhani nimeshagusia baadhi ya vitu. Maisha yetu ya kila siku yamejengwa na kufanya maamuzi. Uamuzi wa kula, kuvaa, uamuzi wa kuchagua mahali pa kwenda. Maamuzi mengine yanatakiwa kufanywa kwa haraka. Maamuzi mengine yanatakiwa kuchukua muda na muda wa kutafakari, yanatakiwa muda wa kutafakari. Kama mwoga wa kufanya maamuzi, usiogope upinzani pale unapotokea. Mungu anataka watu ambao wanaangalia jambo kwa haraka na kuchukua hatua kwa umakini. Katika kipengele cha kufikia maamuzi kuna vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, chukua tatizo kwa usahihi katika fikra zako. Chukua tatizo kwa usahihi katika fikra zako. Kama mimi nilivyolichukua lile tatizo, nikaliweka akilini, nikalitafakari, nikalichuja kabla sijaenda kwenye nini? Kwenye maamuzi. Jambo jingine katika kufikia kwenye maamuzi, omba ili uweze kupata hekima. Kiongozi wa kiroho hawezi kufanya maamuzi tu yeye mwenyewe, lazima aombe hekima kutoka kwa Mungu. Kipengele cha tatu hapo katika kuendea maamuzi, jambo la tatu linaloweza kufanya kufikia maamuzi, chukua kweli zote au taarifa zote zilizotolewa. Inamaanisha chukua taarifa zote kisha ndipo utoe maamuzi. Si unaona eh? Yule mwalimu taarifa zililetwa, hahudhurii, vyombo haseti vizuri. Zote hizo ni taarifa zimewekwa kwenye tatizo. Sasa zinaweza zikaletwa taarifa karibia 10 kwenye tatizo moja. Sasa ona, angalia ni zipi ni taarifa za kweli, zina ukweli, na zitafutie majibu kabla hujafikia kwenye nini? Kwenye kutoa uamuzi. Jambo la kipengele cha 4 hapo, andika hizo taarifa zote, kisha fanya uchunguzi kwa umakini na kisha ndipo uende kwenye maamuzi. Mambo ya kuzingatia unapopata kweli zote ili kuweza kwenda katika hatua ya kufanya maamuzi. Weka taarifa zote katika tatizo kabla ya kutoa maamuzi. Huwa kuna changamoto inajitokeza kwenye mabaraza, watu tunakosea kama mtu ameondolewa au anapewa karipio kwa ajili ya kuvunja amri ya 7. Sasa wengine wanajaribiwa, wanasema hata hivyo aliwahi kumtongoza mtoto wa fulani, hata hivyo huwa ninamkuta ana hayo yanaongezewa. Hilo ni kosa. Yaani mnapokwenda kwenye maamuzi, yani zile taarifa ziandikwe kwa tatizo hili moja, msiongeze chochote. Yaani mkishaongeza, hata kama ni mimi kumekuwa na mgogoro, nikija kusikiliza na hizo nyongeza, ninajua ninyi mlikuwa na figisu. Mlikuwa na nini? Na figisu na huyo mtu. Kwa hiyo chukua taarifa zilizo sahihi, zile za kusema hata hivyo huwa namuona anatongoza tongoza, hajatulia. Hayo hatuyataki. Sisi tunaenda. Na hata hivyo tunapoandika, karani anapoandika haandiki kwa sababu amempigisha mimba, anaandika amri ya 7. Au kwenye kanuni kuna mtu aondolewe kwa sababu amempiga mimba mtu. Ipo kwenye kanuni hiyo? Ni amri ya 7, hata kama amezaa mtoto hata wawili. Tunaandika amri ya ngapi? Kwa hiyo andika taarifa ziandikwe kulingana na tatizo husika. Na unapokwenda kwenye maamuzi, toa maelezo yaliyo sahihi kulingana na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano analopaswa kujua kiongozi. Kumbuka tumetoka jambo la nne lenye vipengele. Jambo la tano la kufahamu kama kiongozi, je, waweza kuhamasisha? Waweza kuhamasisha? Sasa hapa tu nitaongea kwa kifupi. Washiriki wa kanisa wanatamani kujihusisha katika kazi ya Mungu. Kama kiongozi, huwezi kuwalazimisha washiriki wafanye yote. Mfano, Wainjilisti, kusoma Biblia. Hatuwezi kuwalazimisha kujiunga na Dorcas, ila kama kiongozi, ili watu waweze kufanya hayo, wewe mwenyewe kwanza uwe na connection na Mungu. Maisha yako unavyoishi, kama unasoma Biblia, kama unafanya uinjilisti, unavyoonekana, matokeo ya kufanya uinjilisti ndiyo yatawavuta na wengine. Utahamasisha tu, fanyeni uinjilisti, fanyeni uinjilisti, someni Biblia. Ehe, unasoma Biblia, unataka tuwe watu wa maombi, unataka tuingie kwenye chama cha Dorcas. Wewe kama kiongozi, kuna nini? Kuna impact gani zinazoonekana baada ya kwenda kwenye chama cha Dorcas au baada ya kuingia kwenye uinjilisti? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo unaweza ukahamasisha tu, someni neno la Mungu, someni makesha, fanya hivi na hivi. Umeona eh? Kwa hiyo lazima uwe na vitu kama kiongozi ambavyo vitawavuta watu wengine. Nakimbia kidogo. Okay. Ndani tutamaliza tu hapa. Jambo la sita, kama kiongozi ujue ni kwa namna gani unautumia muda uliopewa. Wakati wewe unawaambia wanabaraza kwamba jamani, waini, wewe mwenyewe huwai na utumii muda vizuri. Wanawahi wajumbe, lakini wamewahi na wewe unavyoongoza kikao hata hauendani na muda, wanachelewa. Siku nyingine hawatawahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uutumie muda vizuri. Tumia huo muda wa kuzalisha kuliko kupoteza, kukomboa wakati. Waefeso 5 mstari wa 6 utasoma na Wakolosai 4 mstari wa 6. Jambo la saba, kama kiongozi, je, unaweza kukabiliana na upinzani? Kama kiongozi ujue kwamba utakutana na upinzani. Je, unaweza kukabiliana na upinzani? Kama kiongozi lazima utakutana na upinzani. Si kwamba mambo yataenda vyema tu. Kumbuka kwamba baadhi ya upinzani ni mzuri kwetu kama viongozi, tunapoambiwa na wake zetu. Kwa mfano, mimi ni mchungaji, mke wangu ananiambia, unahubiri mahubiri marefu sana. Huyu mama mchungaji ni kikwazo, huyu mwanamke, mimi ninaona nimepambana sana. Alafu baadaye anasema unapayuka sana. Jamani, sio ni upinzani wa kweli? Maana akisema unahubiri muda mrefu, nyuma yake wako wengine nao wanaosema nahubiri muda mrefu. Akisema unapayuka sana, ina maana wapo na wengine nao hawapendi mahubiri ya nini? Kwa hiyo huu ni upinzani mzuri, si ndio jamani eh? Huu ni upinzani unaonisaidia kuboresha na kuwa imara zaidi. Kumbe mke wangu ninatumia muda mrefu, naanza kumwomba Mungu nitumie muda mfupi. Ninamaanisha hata wewe mzee wa kanisa watakwambia unatoa matangazo muda mrefu. Hata wewe mwenyekiti wa darasa la walimu watasema wewe unatumia muda mrefu. Kwa hiyo kubali upinzani, kubali upinzani ili urekebishe mambo. Jambo la nane, kama kiongozi uwe na hali ya kujiamini katika ndugu zako. Uwe na hali ya kufanya nini? Ya kujiamini. Shetani anaweza kukuletea roho ya woga, na siku zote ili shetani aweze kushinda analeta vitisho kwanza, analeta vitisho, anatikisa. Mimi niliishi kijijini kule, nyumbani kwetu kulikuwa na simba, tembo, twiga, punda milia, walikuwa wanatembea tu mchana kule ninakotokea. Sasa simba anapotaka kukamata nguruwe pori, akitaka kuwakamata, yeye analia tu wuu, wuu, wuu.
Akilia nguruwe wanakimbia, hawajui simba yuko wapi. Wanaenda tu wanafikia kwenye makucha ya nini? Ya simba. Kwa hiyo lazima kama kiongozi lazima uwe na hali ya kujiamini ndani yako. Sasa yako mambo yanayoweza kumfanya mtu kujiamini. Mambo yanaweza kumfanya mtu kujiamini kama kiongozi. Jambo la kwanza, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni moja ya nguzo inayoweza kumfanya kiongozi kuwa jasiri. Kumcha nani? Mungu. Inamfanya kuwa jasiri hata anaposimama kwenye baraza, anaposimama katikati ya watu. Jambo la pili, yaani hizi ni nguzo. Nguzo ya kwanza ni kumcha Mungu. Nguzo ya pili inayoweza kumpatia kiongozi ujasiri na kujiamini, kupenda ndugu na dada. Roho ya upendo, roho ya upendo. Yaani ukiwa na roho ya upendo, hiyo inakupatia ujasiri kuwapenda wote unaowaongoza bila kuwabagua. Nguzo ya tatu inayoweza kumpa kiongozi ujasiri na kujiamini. Kujiamini kunatokana na kujikubali kwanza wewe mwenyewe, na kisha ni vizuri pia kwa tathmini wale tuliowaweka. Yaani wewe mwenyewe ukijikubali inakufanya unajiamini na kwa tathmini wale uliowaweka. Kipengele cha nne, nguzo ya nne ni kuangazia uelewa, yaani uelewa wa lile jambo. Unapoelewa changamoto na kuitafakari kwa undani na kujua namna utakavyoikabili, inakupatia ujasiri. Yaani ile changamoto unaiangalia, unaitafakari, unaitafutia majibu. Hata ukisimama kwenye baraza majibu unayo. Daudi alipojua changamoto ya Goliati na akapata majibu kwamba hapa huyu nitamkabili kwa namna hii, alienda kwa ujasiri. Waisraeli walikuwa hawajajua mambo ya kufanya. Jambo la tisa kwa kiongozi la kufahamu. Jambo la tisa kwa kiongozi analopaswa kulifahamu kiongozi. Na hapo ndipo mwisho. Zimebaki dakika ngapi rafiki? Dakika 4. Oh, ngoja tu nikimbie, nikimbie, nikimbie. Moja, kama kiongozi anapaswa kujua namna ya kuomba. Yaani kiongozi ajue namna ya kuomba, usiombeombe tu. Yafuatayo ni baadhi ya mambo anayopaswa kuomba mbele za Mungu kama kiongozi. Yaani anapochaguliwa, baadhi ya haya wewe unaweza ukaweka mengine, unaweza ukamwomba Mungu ili utembee nayo. Moja, omba ili wale unaowaongoza wapate kuzaliwa upya. Jambo la pili, omba, e Mungu, nisaidie mawazo yangu yawe kama Yesu, yaani nipate kugusa maisha ya watu ninao waongoza. Jambo la tatu unaloweza kuomba, e Mungu, nisaidie maneno yangu yasiwe ya kuumiza bali ya kutia moyo. Jambo la nne, e Mungu, nisaidie kuwa jasiri. Jambo la tano, e Mungu, naomba unisaidie na uniondolee mambo yanayonivuta katika ulimwengu na kuniondoa kwako. Unamuomba Mungu. Jambo la sita, omba, e Mungu, nisaidie kuwa mtu wa kuongeza thamani ya watu ninao waongoza. Yaani akusaidie kwamba hao watu nao waongoza angalau uwape thamani. Kama ni vijana wamechafuliwa, Mungu nisaidie niwasaidie kutoka hapo walipo. Kama ni kanisa, Mungu nisaidie niliondoe hapa lilipo lifike hatua fulani, unapoingia kama kiongozi. Jambo la saba, e Mungu nisaidie ili niwe mtoa haki, mtu wa kusamehe hata kama nimevurugwa na kuumizwa. Jambo la tisa unaloweza kuomba, e Mungu nisaidie nisiwe mtu wa kutengeneza kesi kwa watendakazi wangu. Moja nililoingia katika mtaa, niliwaambia mimi sio mtu wa kesi. Si mnajua kuna makabila yanayopenda kesi eh? Nikamwambia mimi sio mtu wa kesi, sijaja hapa kuleta kesi. Naomba mnielewe ili mimi kama mchungaji kinywa changu msinipeleke kuwatamkia maneno magumu. Ninaomba kinywa changu tu kiwe cha kubariki. Nikawaeleza hivyo. Kwa hiyo omba Mungu usiwe mtu wa kutengeneza kesi. Jambo la 10, e Mungu nisaidie ili nisiweze kuona yale mambo au matendo yanayoweza kuniletea uchungu na maumivu. Nimewaambia kwamba mimi unaweza ukanisema na nimeambiwa na nisema, lakini nitakuona na cheka na wewe. Jamani, huo ni ushindi. Namshukuru Mungu amenishindia. Yaani mimi ninaweza nikakusikia nikapotezea na nina amani moyoni. Omba, omba, hata ukiambiwa huyu mzee fulani anakusema, huyu anakusema. Yaani ustahimilivu, ustahimilivu na uvumilivu. Mungu atusaidie. Yako mengi, ninaomba tukomee hapo. Wapenzi, ninaomba kama viongozi tujue mambo ya muhimu katika kanisa. Lengo la kanisa ni watu wote tunaowaongoza, ile Mathayo 28:18 hadi 20. Tunaowaongoza tunaenda ulimwenguni kuwafanya watu kwa wanafunzi, lakini pia tunawafanyaje? Tunapata wapi nguvu? Matendo 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tunayaweza kwa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini pia ujumbe tulio nao kama viongozi kwa wale tunaowaongoza ni Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 12. Lakini pia katika moto wetu na fungu letu kuu la kambi, Zaburi 62 mstari wa 8 anasema, enyi watu mtumainini siku zote. Unapochanganywa, unapokatishwa tamaa, endelea kumtumaini Bwana. Lakini anasema ufungueni moyo mbele zake. Unapokwenda mbele za Mungu, fungua na kumweleza yale unayotaka Mungu akutendee. Kama kiongozi, Mungu ndiye kimbilio letu. Daudi alikimbilia kwa Mungu akapata ushindi. Wapendwa, Mungu awabariki. Panapo majaliwa tutaonana tena katika mikutano mingine, la sivyo tuonane katika makao ya milele. Simameni tupate kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Tumeona namna ambavyo uongozi na utawala ndani ya kanisa na hata jamii, tumeangalia mambo ambayo yakizingatiwa yanaweza yakatufanya kuwa viongozi bora, yanaweza yakalifanya kanisa kupiga hatua. Utusaidie Mungu wa mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya kanisa la Mbezi na wote wanaotusikiliza kwa mbali, Roho wako mwema atawale ndani yetu, maana atatupatia hekima, atatuongoza pa kupitia, na tutafanya maamuzi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa mbinguni, tusaidie kuwa viongozi katika ngazi zote, ngazi za kifamilia, kwa marafiki, vyuoni, mashuleni, kazini. Tusaidie kwa viongozi bora ambao tutawaandaa wengine kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki mchungaji wa mtaa wa kanisa la Mbezi, bariki wazee wa kanisa, bariki wajumbe wa baraza, bariki waumini wote, tukawe viongozi wazuri wa kuandaa wengine kuingia katika makao ya milele. Asante Mungu, tembea nasi siku zote kwa jina la Yesu, amen.
Bwana asifiwe.